Asante. Funika macho. Baba, ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Uliijua, uliipanga, ndio maana ilipofika kila kitu ulichokiratibu kimetokea. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamekwisha kunena na mioyo ya watu wako. Ni saa nyingine, Roho Mtakatifu una shauku ya kuendelea kuzungumza na mtu aliyeko mahali hapa. Roho Mtakatifu, ni wakati huu, ni saa yako, endelea kuzungumza. Watoto wako wa tayari kukusikiliza kwa mara nyingine tena. Utukufu ni wako na heshima. Nami nanyenyekea mbele zako nikisihi Roho Mtakatifu uweze kukutana na maisha ya watu wako mahali hapa. Utukufu na heshima vyote ni vyako, katika jina la Yesu naomba kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Tukae. Asante sana. Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa mkono namna hii. Asante sana. Asante sana. Jina langu ninaitwa Pastor Frank Uzia. Niko Bunju B kwa Kidela, nachunga mahali pale. Nashukuru Mungu kupata kibali kuwepo mahali hapa. Asante Bishop kupata kibali na mama. Asante na wachungaji wote na wazee wa kanisa na uongozi mzima na kanisa zima. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Jumatatu tulikuwepo mahali hapa na vijana. Waliokuwepo vijana wainue mikono namna hii. Asante sana. Nadhani mna kitu. Amen. Ijumaa pia tulikuwepo mahali hapa. Mungu ni mwema. Asante sana. Sasa Bishop ametangulia, ameongea kitu mpaka nikatamani kusema siahitimishe tu, maana nimepiga ujumbe wa kuhitimisha. Amen. Nikasema siamalizie, maana amesema watapata nini? Akina nani? Wanaomngojea nani? Anayemngojea Bwana? Haleluya, asante sana. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza nikasema naona kama anahitaji amalizie kabisa hii. Sasa lakini acha Roho wa Mungu azidi kunena. Amen. Asante. Kuna mwimbaji mmoja ameimba nikasema alijuaje nilichopewa? Ujumbe unasema wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Haleluya. Kuna mtu ameimba wimbo ni wa thamani, nikasema asante Roho wa Mungu kwa kuwa ujumbe uko madhabahuni. Wewe ni wa thamani kuliko sisi wangapi? 10,000. Unajua 10,000? Unajua 10,000? Watu 10,000 unawajua? Wakiwa hapa 10,000 unajua idadi yao? Ni wengi sana. Sasa wewe ni wa thamani kuliko 10,000, yani thamani yako unazidi watu 10,000. Sijajua kama unafahamu. Unajua uthamani wako hautokani una shilingi ngapi mfukoni. Haleluya. Haupimwi una shilingi ngapi mfukoni. Unajua uthamani wetu uwaga tunaupima tuna nini mfukoni. Mtu akiwa na hela anasikia nguvu za kutosha, haiko hivyo. Mungu aliyekuokoa thamani yako ni kubwa sana. Sasa wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Haleluya. Upo hapo? Upo. Sikiliza, Yesu aliacha utukufu akaja kwa ajili yako. Yaani aliacha mbingu akaja kwa ajili yako. Unajua yaliyomkuta hapa? Unajua yaliyomkuta hapa duniani? Unayafahamu? Kwa ajili yako. Hakukosea, ila kwa ajili yako alikubali akamkuta. Kwa sababu gani? Ya thamani ulionayo. Kwa sababu gani? Ya thamani ulionayo. Nataka uishi kujua mbele za Mungu wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Amen. Sasa kwa sababu muda utusubiri, acha twende. Nataka tuanzie hapa. Kwa sababu ya thamani. Nataka kila mmoja umuone mwenzako hivyo kama huyu ni wa thamani. Amen. Kila mmoja umuone mwenzio hivyo kuwa ni wa thamani, na wewe ujione ni wa thamani. Warumi sura ile ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, tuanzie hapo. Tuanzie hapo wakati tunatafuta thamani ya watu 10,000. Aha.
Nataka msomaji, naomba msomaji, napenda sana kama kuna msomaji, karibu.
Warumi 15 mstari wa kwanza na pili.
Na wa pili unasemaje?
Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Haitupasi, yani haipasi kujiona wewe unajipendeza mwenyewe, kwa sababu mwenzio ni wa thamani kuliko mwenzio, ni wa thamani kuliko watu wangapi?
10,000.
Kwa hiyo wewe lazima ujue mwenzio ni wa thamani. Kila mmoja umuone mwenzio ni wa nini? Ni wa thamani kuliko 10,000 katika sisi. Yaani lazima mtazamo waliookoka uwe hivyo. Kila mmoja umwangalie mwenzio, huyu ni wa thamani kuliko 10,000 katika sisi. Kila mmoja hivyo hivyo, kila mmoja hivyo hivyo. Tukiishi namna hiyo, tutaona matokeo makubwa na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Asante sana. Aha, anasemaje hapo?
Mstari wa pili Biblia inasema kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake.
Kila mtu miongoni mwetu ampendeze nani?
Jirani yake.
Kwa sababu ni wa thamani. Amen.
Amen.
Jirani yako uliyekaa naye ni wa thamani. Amen. Hebu mwangalie uliyekaa naye, angalia thamani yake. Huyo ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Amen. Yaani ni wa thamani sana. Na kanisa lazima tuonane hivyo. Ukitaka kuziona nguvu mpya anazozihubiri mchungaji hapa, tukionana hivyo hizo nguvu zinashuka. Yaani zinashuka na tunatembea kwa viwango vya neno alilolihubiri mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Nguvu ya kanisa ni umoja, upendo, ushirikiano, kuonana kila mmoja ni wa thamani. Hiyo ndio nguvu ya kanisa. Endelea kusoma, umemaliza?
Apate wema akajengwe.
Ukajengwe. Wafilipi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunatafuta thamani ya watu 10,000. Twende kidogo kidogo. Tumeanza kidogo kidogo.
Wafilipi 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndio.
Biblia inasema basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja,
Inasemaje? Ndio. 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 Ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, kinia mamoja. Msitende neno lolote
Msitende neno lolote. Kwa nini?
kwa kushindana, kwa kushindana, kwa kushindana, kwa kushindana.
Kwa nini? Kwa nini? Kanisa, kwa nini? Msitende neno lolote, kwa sababu ukishakuwa mwenzio ni wa thamani kuzidi watu 10,000, huwezi kushindana naye, kwa sababu thamani yake ni zaidi ya watu 10,000 ngapi? Huwezi kushindana naye, maana thamani yake ni kubwa. Bwana asifiwe. Huwezi kushindana naye, maana thamani ya huyu ni kubwa. Kila mmoja muone mwenzio hivyo. Sasa Biblia inasema msitende sasa neno lolote kwa kushindana, kwa sababu thamani ya kila mmoja ni kubwa. Aha.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu
Ndiyo. Bali kwa unyenyekevu.
kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Inasemaje? Kila mmoja mhesabu ni bora kuliko.
Mwenziwe kuwa bora nafsi yake.
Tukitembea katika kiwango hiki, kanisa, tukitembea katika kiwango hiki, kanisa la namna hii linashinda adui toka Januari mpaka Disemba. Na kuna mtu hajaelewa, alikuwa anawaza. Niseme hivi, yani kanisa likitembea katika andiko hili, kanisa hili, kanisa linashinda adui toka Januari mpaka Disemba. Hallelujah. Aha, tuendelee. Hebu parudie hapo alafu tuendelee.
Nirudie mstari wa 3.
Ndio.
Msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, mimi ni zaidi ya mtu.
wala kwa majivuno,
Mwenzio ni bora, ni wa thamani zaidi ya watu 10,000 katika sisi. Kwa hiyo wala kwa majivuno mimi haipo. Aha.
bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzake ni bora kuliko nafsi yake. Aha.
Mstari wa 4, kila mtu asiangalie
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
mambo ya wengine. Bwana asifiwe. Huu ujumbe uko kwako. Sijajua kuna nini kwako, maana wakati nauliza naongea nini, nilipewa wewe ni wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Sasa tunaangalia maneno ya namna hii. Changamoto ya kanisa la leo ni kwamba kila mtu anapenda yeye awe nafasi namba moja. Kila mtu. Lakini tunapingana na neno la Mungu. Neno la Mungu, mwenzio ni bora kuliko wewe. Neno la Mungu, mwenzako ni bora. Hata kama ungeona kuna mtu amechaguliwa nafasi fulani hujachaguliwa, ni bora kuliko wewe. Kubali matokeo. Bwana asifiwe. Mwenzio ni bora kuliko wewe. Tukikaa hivyo tunakwenda vizuri. Na changamoto hiyo imefanya watu wasiokolewe. Tuna watu wengi hawaokoki kwa sababu ya ushuhuda tulionao. Amen. Kuna kitu ambacho katika kanisa la leo hakiko sawa. Watu kwenye daladala wanamsema mzee wa kanisa, wanamsema mchungaji wao. Ushawahi kuwasikiaga kwenye daladala? Ushawahi kuwasikia mahali watu wamekaa wanasema kanisa lao vibaya? Na wenyewe wanasali hapo hapo, lakini wanalisema vibaya, wako kwenye daladala mpaka wanasema si washuke basi waongelee kule chini, kwa sababu wanaongea, wanaosikia hawatakuja kwenye kanisa hilo hata kama kuna miujiza ya kutisha. Kwa sababu gani? Tumesema vibaya. Na nikupe siri hivi. Wangapi waume zao hawajaokoka? Una mume hajaokoka? Asante sana. Ukitaka uokoke vizuri haraka, ukifika nyumbani unasifia kanisani, leo ibada ya leo ilikuwa vizuri. Unasema kilichotokea kizuri kanisani. Unasema I say mchungaji leo alihubiri. I say, yani sijawahi kusikia. Waimbaji waliimba. Yaani unasema mambo mazuri, anasikia tu. Hata kama umsemeshi, unasema tu anasikia. Kesho kesho kutwa anasema nikaangalia na mimi hicho kinachoendelea wapi huko. Utamwona siku moja huyu yuko hapa kanisani. Bwana asifiwe. Sema vizuri kanisa lako, sema vizuri kazi ya Mungu. Watu wanasikia. Wa mtaa wote huu watakuja kuangalia hicho unachokisifia ni nini, watakuja hapa. Bwana asifiwe. Unajua mbinu ya kuhubiri, kuna watu unaweza kuhubiri kwa maneno wasikusikilize. Kwa sababu gani? Ya maneno yetu. Katika Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 6, Yesu ametuonya kitu. Na mimi naomba nizungumze kitu hapa. Sijajua ujumbe unakwenda kwa yupi, lakini naomba ujumbe uje. 7 mstari wa 6 unasemaje? Aha. Yesu ametuonya kama kanisa. Aha.
Mathayo 7 na ule mstari wa 6, Biblia inasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Inasemaje? Biblia imesema msiwape akina nani? Mbwa tunawajua. Biblia nao wasema tunawajua.
Ndio.
Unajua Yesu aliongea maneno mazito sana. Amen. Yaani ni maneno mazito sana Yesu alizungumza. Wasiookoka anawafananisha na mbwa. Bwana asifiwe. Ni jambo zito sana. Yaani anazungumza mambo mazito. Lakini anazungumza msiwape mbwa kilicho. Sasa sisi tunawapaga. Tunawasema watumishi vibaya, wanasikia. Lakini Yesu alishatuonya. Halafu anamaliziaje?
Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe,
Lulu ni mambo ya thamani. Hapa kanisani yanapatikana mambo ya thamani sana. Msiyatupe katika miguu ya nguruwe. Aha.
wasije wakazikanyaga.
Wasije wakazikanyaga. Kwani wanapokuwa wanasema vibaya imani, wamesikia nani? Sisi tumewaambia. Sasa wanakanyaga na kusema na kutulalua. Bwana asifiwe. Tusifanye hivyo. Amen. Mambo ya kanisani ni ya thamani sana. Sasa tuendelee. Andika, mwalimu wa somo la leo ni Daudi. Somo la wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Mwalimu kwenye Biblia anayetuongoza kutufundisha vizuri picha ya somo letu, tunamwangalia Daudi. Andika, mwalimu wa somo la leo ni Daudi. Nikisema hivyo namaanisha tunataka tuende kujifunza kupitia picha fulani ya kipande cha Daudi. Asante. Ukimaliza kuandika, andika Daudi alikuwa mfalme. Samueli wa pili 5 na mstari wa 3. Samueli na Daudi alikuwa ni mfalme.
Daudi alikuwa mfalme, hiyo ni A. Alikuwa ni mfalme. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3. Kiona tunasoma.
Kitabu cha pili cha Samueli
Ndiyo.
sura ya 5 na mstari wa 3.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakamtia Daudi mafuta
Wakamtia mafuta Daudi awe mfalme.
awe mfalme juu ya Israeli.
Ndiyo. Hiyo ni A. B, Daudi alikuwa mchungaji. Picha ya somo hili tunamwangalia Daudi. Daudi alikuwa mfalme. A, B. Daudi alikuwa mchungaji. Zaburi ya 78 mstari wa 70 hadi 72. Daudi alikuwa mchungaji.
Zaburi 78.
78 mstari wa 70 mpaka 72. Daudi alikuwa mfalme. B, alikuwa mchungaji.
Biblia inasema, akamchagua Daudi mtumishi wake,
Akamchagua Daudi mtumishi wake.
akamuondoa katika mazizi ya kondoo,
Mungu alimchagua Daudi mtumishi wake akamuondoa katika mazizi ya kondoo.
nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimuondoa,
Alimuondoa
awachunge Yakobo watu wake.
kusudi awachunge Yakobo na watu wake. Kwa hiyo Daudi alikuwa nani? Mchungaji. Bwana asifiwe. Ameitwa kuwa mfalme, ameitwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo alikuwa na mafuta ya yote hayo. Amen, amen. Sasa nimesema Biblia inasema wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Na mwanzo tulioanza nao ni kwamba Biblia inataka kila mmoja amhesabu mwenzake ni bora kuliko yeye. Amen. Huyo ni wa thamani uliye naye siku zote za maisha yako. Muone hivyo. Yeyote aliyekuja kanisani ameokoka ni wa thamani. Sasa andika moyo wa mchungaji Daudi. Tuanze moyo wa mchungaji Daudi. Halafu twende kuangalia washirika wa mchungaji Daudi. Tuanze na moyo wa mchungaji Daudi. Moyo wa mchungaji Daudi. Matendo ya Mitume 13:22. Alafu mtasema Daudi alafu Matendo ya Mitume wapi na wapi? Moyo wa mchungaji Daudi. Matendo ya Mitume 13:22.
Biblia inasema Matendo ya Mitume,
Inasemaje? 13:22.
na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu,
Ndiyo. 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 Mtu anayeupendeza moyo wangu,
atakayeyafanya mapenzi yangu yote.
atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Mungu anasema nimemwona Daudi mwenye moyo unaopendeza nani? Mungu. Atayafanya mapenzi ya Mungu yote. Uwe na moyo wa kumpendeza Mungu.
Amen.
Uwe na moyo wa kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu. Anataka uyafanye mapenzi yake. Amekuokoa kwa makusudi. Kila mtu aliyeko hapa umeokolewa kwa kusudi. Sasa uwe na moyo wa kumpendeza Mungu ili uyafanye mapenzi ya Mungu. Daudi alikuwa na moyo ambao Mungu aliupenda, na Mungu akajivunia kwamba umempendeza kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu yote. Na kwa sababu hiyo Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Na katika picha ya Daudi kuwa hivyo, kila vita Daudi alishinda kwa sababu ya moyo wake kumpendeza Mungu. Kila vita Daudi alishinda. Kila vita Daudi alishinda. Nyakati wa kwanza 18 mstari wa 13. Kwa sababu ya kumpendeza Mungu, kila vita Daudi alishinda. Ukitaka kushinda, moyo wako umpendeze Mungu. Moyo wako ukimpendeza Mungu, Mungu yuko pamoja nao. Ahadi zake zote ni kamilifu kwenye maisha yako. Aha, anasemaje?
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 18 mstari wa ngapi?
Wa 13.
Mstari wa 13. Biblia inasema, Akaweka ngome katika Edomu, na Waedomu wote wakawa watumwa wa Daudi.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda.
Mungu akampa Daudi kushinda kila mahali alikokwenda. Kila vita anayopigana na shinda, Mungu alimpa. Bwana asifiwe. Hatutumii nguvu kushindana na jambo lolote. Tunaye Mungu. Tunaye Mungu. Amen.
Amen.
Kikubwa moyo wako umpendeze Bwana. Simama hapo. Ukisimama tu moyo wako ukampendeza Bwana, kila vita utashinda. Haleluya.
Amen.
Nimepata ushuhuda wa mtu aliyesema namna Mungu alivyomuokoa. Tunaye Mungu. Amen.
Amen.
Tunaye Mungu katika kila jambo. Kila jambo tunaye Mungu. Tunaye Mungu. Sasa Daudi alimpendeza Mungu na kila vita alishinda. Na wewe unapompendeza Mungu, kila vita utashinda kwenye maisha yako.
Amen.
Kila vita utashinda kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Andika washirika wa Daudi, maana Daudi moyo wake umempendeza Mungu. Amen. Sasa Mungu yuko pamoja na Daudi, kila vita anashinda. Sasa tuangalie washirika wa Daudi. Nawapenda sana hao washirika wa Daudi katika hiki ambacho nataka ukizungumza katika somo letu, wewe ni wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Napenda sana kila ambacho Mungu anataka kuzungumza. Nisikilize kwa makini, maana sitakuwa natumia muda mwingi. Sikilize kwa makini, aka kakipengele kakufundisha kitu. Washirika wa Daudi. Tuangalie, tuanze katika Nyakati wa Kwanza 12 halafu mpaka 18. 12 mstari wa 14 mpaka 18. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 18. Acha tuwasikilize. Daudi anazungumza na washirika wake. Sikiliza lugha anayozungumza nao, halafu uweze kuona namna gani ambavyo Mungu ni mzuri sana katika watu wa namna hii. Biblia inasemaje?
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 14 hadi 18, Biblia inasema, hao wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100, na yeye aliyekuwa mkuu na 1000.
Ndiyo.
Hao ndio wale waliouvuka Yordani katika mwezi wa kwanza ulipofunika kingo zake zote, nao wakawakimbiza wote wa bondeni kuelekea mashariki na magharibi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 16, tena wakafika ngomeni kwa Daudi
Aha. Hawa jamaa wakafika ngomeni kwa Daudi. Aha.
baadhi ya wana wa Benjamini na Yuda.
Ah.
Naye Daudi akatoka ili kuwalaki.
Wakati wamefika ngomeni kwa Daudi, Daudi akatoka ili awapokee.
Akajibu akawaambia,
Aha. Daudi alipowaona watu wa vita, alipowaona akajibu akawaambia,
kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia.
mmekuja kwa amani ili kunisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Subiri kwanza kidogo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa picha hii Daudi ni nani hapa kanisani?
Mchungaji
Haleluya. Ndio Daudi. Si ni sawa? Bwana pewe sifa. Sasa Daudi akawatokea, maana ninyi ni askari wa Bwana. Amen. Sasa akawatokea mlangoni. Alipowatokea akaona walivyojipanga, akawauliza swali, mmekuja ili kunisaidia? Mwangalie jirani, umekuja ili kumsaidia Daudi?
kuja ili kumsaidia Daudi.
Muulize tena, uko hapa ili umsaidie Daudi?
Upo hapa ili umsaidie Daudi.
Sikiliza hapo, inasemaje? Rudia hapo, akawatokea Daudi, alafu umalizie hapo.
Naye Daudi akatoka ili kuwalaki, akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, basi moyo wangu utaambatana nanyi.
Ndiyo. Ndiyo. Kama mmekuja kwa amani ili kunisaidia, moyo wangu utafanyaje?
Utaambatana.
Taambatana nanyi, nitakuwa pamoja nanyi. Kumbuka Daudi ni mtu aliyeupendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Ina maana ukitaka na wewe ufanikiwe, unaambatana naye. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukitaka na wewe ufanikiwe, ushinde vita, unaambatana na mtu aliyefanikiwa. Sasa Daudi tunayemsoma hapa alipendeza moyo wa Mungu, na Mungu akasema amepata mtu atakaye yafanya mapenzi yake yote. Sasa hili jeshi linamtokea Daudi. Daudi anapowatokea anawauliza, Kama mmekuja kwa amani ili kufanyaje? Kunisaidia. Muulize jirani tena, umekuja kumsaidia Daudi?
Umekuja kumsaidia Daudi.
Anasemaje? Kanyamaza kimya. Amejibu? Amenyamaza. Asante. Tumsikilize Daudi anasemaje?
Basi moyo wangu utaambatana nanyi, lakini kama mmekuja ili kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili
Ndiyo. Ndiyo. Na alitazame neno hili na kulikemea.
na kulikemea.
Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Twende kidogo, tunafika mahali. Sasa angalia walivyomjibu hawa watu. Napenda haya majibu yalivyojibiwa. Umeshamaliza 18,
Hiyo ni 17.
17, endelea.
Mstari wa 18, ndipo roho ikamjilia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako,
Ndiyo. Ndiyo. Sisi tu watu wako.
tu watu wako,
Hebu kwa pamoja tuseme sisi tu watu wako.
sisi tu watu wako, sisi tu watu wako,
Tena ina maana ninyi ni watu wa mchungaji Daudi. Amen. Huyu anajibu anasema sisi tu watu wako. Aha.
sisi tu watu wako, Daudi, na wa upande wako, e mwana wa Yese.
Ndio. Na tuko upande wako. Amen. Hivi ndivyo alivyomjibu Daudi. Sasa ninapenda sana maneno yaliyoandikwa katika hapo hapo Nyakati, nenda sura ya 11. Sura ya 11, rudi nyuma sura ya 11 mstari wa kwanza. Napenda haya maneno.
Sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo Israeli wote wakamkusanyikia Daudi huko Hebron, wakisema
Inasemaje? Ndio. Israeli wangapi?
wote wote,
Israeli wangapi? Aha, halafu wakasema
wakisema, tazama sisi tu mfupa wako
sisi tu mfupa wako.
na nyama.
Unajua mfupa, yani wamejiungamanisha na Daudi kwa kiwango cha kutisha.
Yes.
Bwana asifiwe. Wamejiungamanisha na Daudi kwa kiwango cha kutisha. Sisi tu mfupa wako na nyama katika nyama zako. Wamejiunganisha na Daudi kwa kiwango cha kutisha. Nasema kanisa lililoshikamana hivi linashinda Januari mpaka Disemba.
Amen.
Narudia, kanisa lililoungana hivi linashinda Januari kila vita hadi Disemba.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tamani kuwa muunganiko katika kanisa.
Amen.
Usikae peke yako, kaa katikati ya muunganiko, katikati ya jeshi la Bwana.
Amen.
Tenda kazi pamoja na watenda kazi, usitoke nje. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sasa Israeli walimtambua Daudi kwa namna ya tofauti. Kwa namna ya tofauti. Sasa kuna kitu ambacho ninakipenda sana katika andiko hili. Napenda sana kwa sababu leo wachungaji, pastor amezungumza kitu nikasema anaanza kuongea kitu ambacho na mimi kipo mbele yangu. Amen. Leo wachungaji wengi wanachunga kwa kuugua sana kwa sababu ya wana wa Mungu. Amen. Wanachunga kwa maumivu mazito. Maana ukiwaambia hivi wanaenda hivi, ukisema hivi hivi. Kuna watu walishawahi kuchunga mbuzi. Haikuwa kuchunga mbuzi. Asante. Hujachunga lakini umewahi kufuga mbuzi pia. Mbuzi ana desturi moja waga simuelewagi vizuri akili yake. Mbuzi lazima afungwe kamba ili umuongoze. Alafu angekwepo hapa ningekufundisha kwa kielelezo. Mbuzi ukimtoa kwenye banda ukashika kamba ili umpeleke wapi? Malishoni. Anaweka miguu hivi. Anaweka miguu hivi. Yaani unamtoa bandani umpeleke kwenye majani yale pale. Anaweka miguu hivi. Unavuta shingo mpaka wakati mwingine anakushinda, inabidi uchukue bakola ukae nyuma yake angalau unamkimbiza. Ila kwa kumvuta hivi anaweka miguu hivi. Hataki kwenda, unampeleka malishoni. Na wana wa Mungu wengi wanaweka miguu hivi. Ukiwaambia twende anaweka hivi. Vuta, vuta na wewe, naweka miguu hivi. Bwana asifiwe.
Usiwe kama mbuzi. Mwambie jirani usiwe kama nini? Usiwe kama mbuzi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa tusiwafanye waugue kiasi hicho. Hawa wana wa Israeli walimtambua Daudi. Walivyomtambua wakajiungamanisha na Daudi. Wakasema sisi ni mfupa katika mifupa yako. Ungana pamoja na mbeba maono. Amen. Unajua wakati mwingine ninyi mnamuona mchungaji wa kawaida, lakini sisi hatumuoni wa kawaida. Angelikuwa ni mchezaji anasajiliwa, tungemsajili ukweli. Bwana asifiwe. Ukweli gharama zozote tungemsajili tu, ninyi mkatafuta mchungaji mwingine huyu tukamchukua. Amen. Lakini Mungu aliyemuita aliwaita kwa ajili ya mahali hapa na kwingine kote. Ibrania 13:17. Ibrania 13 mstari ule wa 17, Biblia inasemaje?
Waibrania 13:17 Biblia inasema, watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Rudia tena hilo andiko, naomba ujumbe huu uingie kwenye moyo wa mtu. Aha.
Watiini wenye kuongoza
Watiini wenye kuwaongoza na muwanyenyekee pia,
na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho,
kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho yako.
kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha,
Watatoa hesabu, wafanye kwa furaha, sio kwa kuugua,
wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
isingewafaa ninyi. Anasema watini. Kutini lugha ya kijeshi. Anaposema watini ni lugha ya kijeshi, haina mbadala. Amen. Akisema hivi amesema, yani ni lugha ya kijeshi. Watini ina maana mnafanya kile kinachosemwa, lugha ya kijeshi. Bwana asifiwe. Sasa nataka twende tuangalie, andika, tunaelekea mwisho. Andika walivyo Waisraeli walivyouchukulia mchungaji wao Daudi. Andika Waisraeli walivyomchukulia. Napenda sana hii kitu, walivyomchukulia mchungaji wao Daudi. Andika alafu pigie mstari, halafu nataka na hapa ujumbe wa wewe ni wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi umesimama hapa. Walivyomchukulia, walimchukulia kwa namna ambavyo na watazama, nasema Mungu atusaidie na sisi tuwe namna hii. Amen. Samueli wa pili 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sikiliza kwa makini sana namna Waisraeli walivyomchukulia Daudi. Aha.
Kitabu cha pili cha Samueli sura ya
Ndiyo. 18 mstari wa kwanza hadi wa 3.
kitabu cha pili cha Samueli 18 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye.
Inasemaje? Hili jeshi lilikuwa linaenda vitani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lilikuwa linaenda wapi? Vitani. Sasa Daudi akawahesabu, halafu sikiliza vizuri, ha?
Kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao.
Ndiyo.
Mstari wa pili, Daudi akawapeleka hao watu vitani,
Akawapeleka hili jeshi vitani. Akawapeleka vitani. Aha.
theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya nduguye Yoabu, na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mfalme akawaambia watu,
Angalia, Mfalme Daudi akawaambia watu wanapoenda vitani. Akasemaje?
bila shaka mimi mwenyewe nami
Bila shaka na mimi mwenyewe na mimi naungana nanyi kwenda vitani.
nitatoka pamoja.
Alafu sikiliza wanavyomjibu Daudi.
Mstari wa tatu, lakini watu wakasema,
Watu wakasema wakimwambia Daudi,
wewe usitoke nje,
Daudi sikiliza, wewe usitoke nje,
kwa maana
kwa maana sisi tukienda kule maadui wakatukimbiza,
tukikimbia hawatatuona sisi,
Hawatajisifu. Sikilize kwa makini, Bwana asifiwe. Nawapenda sana. Hawa watu wanamwambia Daudi, wewe usitoke, wewe baki, sisi twende vitani, kwa sababu kule hata kama wangetushinda wakatukimbiza, tutakapokuwa tunakimbia hawatajisifu hata kidogo. Yaani hawatajisifu. Endelea.
Au tukifa nusu yetu
Hata kama nusu yetu tukifa, yani sisi askari tunaenda vitani, hata nusu yetu tukifa hawatashangilia maadui. Aha.
hawatatuona kuwa kitu.
Ndio.
Lakini
Lakini
wewe u wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi.
wewe uwa thamani. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Ili jeshi lilijua thamani ya Daudi. Bwana asifiwe. Lilijua thamani ya kuwa na Daudi. Wakati linajua thamani ya kuwa na Daudi, wakati jeshi linaingia vitani, Daudi akasema na mimi naenda. Jamaa wakawaza wakasema, wewe baki, acha sisi twende. Nafurahi sana picha waliokuwa nayo. Wakasema sisi tukienda kule, yani hata kama wangetushinda wakatukimbiza tukakimbia, hawatajisifu hata kidogo. Hawatajisifu potelea mbali, hata kama wakituua nusu yetu, tukafa nusu yetu, bado hawatajisifu. Kwa sababu gani? Daudi, wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Yani watu 10,000 katika sisi. Kimaanisha maana yake nini? Ina maana wewe Daudi, wakikuua peke yako si wakatuacha, watashangilia sana. Haleluya. Wakikuua wewe sisi wakatuacha, watashangilia sana maadui, kwa sababu vita hii vinamtafuta Daudi, sio jeshi lake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakasema we baki, wewe ni wa thamani. Rudia tena huo mstari ambao Daudi anajibu, halafu tupige hatua kidogo.
Turudie tena. Lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini
Lakini wewe,
wewe u wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi.
haleluya, mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wewe ni wa thamani. Walimwona Daudi ni wa thamani sana. Unajua nikwambie kitu, wewe ni wa thamani. Vita vyote vinavyoshughulika na wewe vinamtafuta Daudi. Amen. Kwa sababu kuwepo kwa Daudi wewe uko imara. Bwana asifiwe. Uko imara kwa sababu ya Daudi. Kwa hiyo vita vyote haviwezi kumfikia Daudi, lakini vinapita kona vikimtafuta Daudi. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wakati lile jeshi limesema wewe ni wa thamani, ni hivi. Yesu siku moja aliwaambia wanafunzi kwamba, okay, hebu nisomee katika Mathayo 26:31. Kujua hiki kitu ni muhimu sana. Kanisa tushikamane kwa ajili ya kazi ya Mungu. Aha. Mathayo 26:31. Yesu aliongea kitu gani?
Mathayo 26 na mstari wa 31, Biblia inasema, ndipo Yesu akawaambia,
Ndiyo, vita vinamtafuta Daudi, sio wale. Aha, Yesu anasemaje?
ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Ndiyo. Ndiyo. Anayetafutwa ni nani? Ni mchungaji. Maana akipigwa mchungaji kondoo wanatembea. Akipigwa mchungaji kondoo wanafanyaje? Bwana asifiwe. Acha niongee jambo fulani ambalo sio lazima niongee, acha nizungumze tu picha. Okay, leo Gwajima si hayupo kanisani. Washirika wako wapi? Umeona vita inamtafuta nani? Ikimpiga mshirika mmoja kanisa liko sawa. Lakini ikimpiga mchungaji kanisa linafanyaje? Hii ndio adui anavyotenda kazi. Sasa tusipofahamu kama ufahamu wa wana wa Israeli, unaweza usielewe maana yake. Wale wakasema wewe ni wa thamani kuliko sisi wangapi? 10,000. Wakasimama, wewe usiende vitani, acha sisi twende. Hata wakitukimbiza hawataona kama wamefaulu. Hata wakituua nusu yetu hawatashangilia hata kidogo. Lakini walijua wakimfanikiwa Daudi peke yake wamemaliza taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Sasa lazima uelewe. Sasa Yesu ndipo akasema kwamba Nitampiga mchungaji alafu kondoo wazizi wanafanyaje? Ndicho adui anachokuwa anashughulika nacho. Andika, wakati gani mchungaji huwa anapigwa? Nikufundishe kitu. Wakati gani ambao mchungaji huwaga anapigwa? Adui anapotaka kumpiga mchungaji, anapiga kipindi gani? Ni kipindi gani mchungaji huwaga mara nyingi anapigwa na adui? Maana hamfahamu. Na katika watu mnahitaji kuwawekea wigo ni mchungaji. Amen. Yaani katika watu mwawekee wigo, yani fence ya kutisha ni mchungaji, kwa sababu anatafutwa kila dakika. Sasa angalia ni wakati gani anatafuta kupigwa mchungaji. Andika na tusome katika Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Wewe ni wa thamani kuliko sisi 10,000. Sasa angalia namna adui alivyokuwa anamtafuta Daudi. Samueli wa pili sura ile ya 17 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Kitabu cha pili cha Samueli 17 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndiyo.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko
Ndiyo. Wakakusanyika Wafilisti, maadui wa taifa la Israeli, wakakusanyika.
ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu.
Ndiyo.
Naye Sauli wa watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo palipokuwa na hilo bonde katikati, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gati.
Ndiyo. Ndiyo. Samueli wa pili
Hapo ni Samueli anasoma Samueli wa kwanza.
anasoma wa kwanza. Ndio maana nilikuwa natafuta, nachokitafuta mbona akiji.
Kitabu cha pili cha Samueli kinasema, zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu,
Kinasema hivi. Akamwambia Absalom,
niache nichague watu 12,000
niache nichague watu wangapi?
12, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi
12,000. Nitaondoka nimfuatie Daudi usiku huu.
usiku huu, nami nitamshambulia
Nitamshambulia Daudi.
wakati atakaokuwa amechoka.
Wakati gani?
Amechoka, amechoka.
Wakati gani? Atakapokuwa amechoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, adui anampangia mkakati Daudi akiwa amefanyaje?
Amechoka.
Amechoka.
Ndio.
Wakati amechoka ndipo adui anamtafuta kumshambulia Daudi. Bwana asifiwe. Angalia, adui anajua akiwa na nguvu hawezi, ila anatafuta akiwa amechoka, halafu ndo akamshambulia. Anajua atamuweza akiwa amefanyaje? Amechoka. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba katika watu wanahitaji kuwalinda ni nani? Ni mchungaji, kwa sababu adui anamtafuta wakati gani? Akiwa amechoka. Anachoshwaga na nini? Anachoshwa anapokuwa anasema jambo hatumfanyi, anapoelekeza jambo hatufanyi, anachoka mchungaji. Bwana asifiwe. Anapokuwa anaelekeza jambo hatufanyi, anachoka mchungaji, na adui anamvizia akiwa amechoka. Amechoshwa na nini? Na sisi. Si amechoka kwa sababu alikuwa anahubiri, hiyo haimchoshagi. Anaweza kahubiri hata mwaka mzima na asichoke, lakini kinachomchosha mchungaji ni anapoelekeza jambo halifanikiwi. Kumbuka, akielekeza jambo linatoka kwenye maono, kwenye maono aliyopewa na Mungu. Amen. Kwa anapoelekeza alafu tusifanye, anachoka kwa sababu maono yanafeli. Maono yanapofeli yeye anachoka, na adui anamtafuta hapo. Anapomtafuta, angalia anampataje, angalia anavyompata. Bwana asifiwe. Angalia anavyompata. Siku moja tulikuwa tuko njia nne. Njia nne ni barabara ya kwenda Kilwa. Kuna eneo moja linaitwa njia nne. Sasa pana kanisa pale. Sasa pale pana kanisa. Siku moja tukiwa pale, tunafanya huduma pale, tulikamata mtandao wa adui. Unajua kuna wakati unakamata network ya adui, unapata nini kinaendelea. Sasa wakati tumekamata mtandao wa adui, adui akaongea hivi, akasema, mchungaji wa kanisa hili tulimtafuta kwa miaka mingi, tulimshindwaga.
Tulimtafuta kwa miaka mingi tukamshinda. Akamwambia, nini kilitokea? Akasema tulimuwezaga siku moja. Siku hiyo ilikuwa hivi. Alitofautiana na mwinjilisti wake. Walivyotofautiana mchungaji akakasirika. Alivyokasirika, alivyotoka pale akachukua panga akapanda juu ya mti kukata matawi ya mti ulioko kanisani. Akasema hapo ndipo tulipopata nafasi tukamdondosha, akadondoka. Alivyodondoka mchungaji akawa hali mbaya, kimbiza hospitali, mchungaji alikufa. Bwana asifiwe. Alikufa. Kisa ni nini? Mchungaji ana nguvu sana, lakini kuna wakati alikaa na mwinjilisti wakatofautiana. Mchungaji akafika mbali, amechoka moyo. Tutamtafuta wakati atakapokuwa amechoka, tunamvizia akiwa amechoka. Sasa alivyokasirika tu basi akaona okay, ngoja nikakate matawi ya mti. Akapanda. Alipopanda juu ya mti tu, anasema tukamdondosha. Bwana asifiwe. Katika watu wa kulinda katika kanisa ni mchungaji. Bwana asifiwe. Katika watu wa kulinda ni mchungaji, kwa sababu ni wa thamani, ni wa thamani sana. Adui anamtafuta, ana nguvu nyingi, adui hamwezi, lakini anamtafuta kwenye kona gani? Akiwa amefanyaje? Nani ambaye huwagu na Yesu anamchosha mchungaji? Kuanzia leo usifanye hivyo. Usifanye hivyo, maana ukifanya hivyo unaruhusu mpango wa adui kumshambulia mchungaji. Bwana asifiwe. Tusimame juu. Naomba tuabudu kidogo, halafu baada ya hapo tuweze kumshukuru Mungu. Nimlete askofu kwa ajili ya mambo mengine yanayoendelea. Karibu wimbo wowote, lakini nilitamani sana tuimbe, kama mnaweza mkaniruhusu. Napenda tuimbe tenzi namba 140. Naipenda sana hii tenzi namba 140. Ya kama vile haina upako sana, lakini acha tu tuimbe hiyo. Halafu wakati unatafakari, ninaomba kama kuna mtu anahisi mimi nahitaji kutengeneza na Bwana, kuna mambo hayaendi vizuri katika maisha yangu. Kuna mtu anasema anahitaji kutengeneza na Bwana, kama upo utasogea mbele wakati tunaimba tenzi. Unaona kabisa kwenye maisha yangu kuna kitu hakiko sawa, nataka kutengeneza na Mungu, nianze na Mungu kwa ajili ya utumishi. Nataka tuimbe hiyo tenzi namba 140. Okay, nani anajua? Nimpe mic. Mpe anayejua au imisha, ama humjui niongoze. Asante. Lini pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, ama umande mzuri unyeshavyo shamba, ndivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Hivyo hivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani walio okoka, wakae na amani walio okoka. Ipo na ulimwengu wote wavutwa nuruni, Halafu kundi moja na mchunga mmoja tu. Halafu kundi moja na mchunga mmoja tu. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Ukiwa unaona hii beti ya pili kutoka mwisho inasema upendano unajenga nini?
Boma zuri.
Unajenga boma. Boma ni nini? Fensi, wigo, fensi. Unajenga upendano, unajenga boma zuri kwao. Alafu anasema wakae kwa amani waliofanyaje? Waliokoka. Kanisa tunapokuwa tumependana, yani ule upendo wa kushikamana unajenga wigo, adui hana mahali pa kupenya. Amen. Tupendane kanisa, tushikamane. Kila mmoja ni bora kuliko wewe.
Amen.
Daudi ni bora kuliko sisi elfu ngapi?
10,000.
Pigie Bwana Yesu makofi, alafu funika macho. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ujumbe wa Jumapili ya leo. Acha ujumbe huu ukae kwenye mioyo ya watu, utujenge na kututengeneza ili tuyaishi na kuyafanya mapenzi yako. Libariki neno lako, acha watumishi wako wakutumikie sawa sawa na kusudi lako. Nami ninakushukuru, asante kwa ajili ya mchungaji ambaye umemwita katika utumishi huu. Endelea kumshika ili azidi kuwa baba wa watu wengi, kwa utukufu wa jina la Yesu. Nakushukuru. Wote tuseme amen. Asante sana, asante. Mungu awabariki. Asante.